Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, na kusogezea story nyingine ambayo ilikuwa kivuma kwelikweli, na hiyo ni mara baada ya nyota huyo kuweza kupiga hat-trick katika mchezo wa hivi karibuni, mchezo wa fainali kombe la Azam Sports Federation ambalo hilo liliweza kufanyika na Young Africans wakiibuka kwa mabingwa katika msimu huu wa 2021 2022. Sasa moja kati ya story ambazo zilikuwa ni kubwa kwelikweli zikimhusisha mchezaji mshambuliaji huyu wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Abdul Seleman Sopu, yeye akiwa na historia nyingine au akiandika historia nyingine kabisa, pengine ni historia ya pekee kabisa kwenye soka katika michuano hii ya Azam Sports Federation, ambapo yeye aliweza kufunga magoli matatu, ikumbukwe hivyo. Na baada ya hapo basi ikaonekana klabu kadha wa kadha zikiweza kuwania saini yake, na baadaye kabla ya mchezo huo wao Coastal Union walikuwa wameweza kusema kwamba usajili wa mchezaji huyo utagharimu shilingi milioni 30 ya Kitanzania. Na baada ya mchezo huo basi madau yakawa mengi sana yameweza kuongezeka, wengine wakisema milioni 100 kumngoa Sopu katika klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Na sasa hivi pia moja kati ya taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba huyo mwamba tayari ametua kunako klabu ya Azam FC na msimu ujao atasalia katika dimba lile lile, dimba lao la nyumbani Azam Complex kwa miaka mitatu akitokea Coastal Union na Wagosi wa Kaya. Na sasa hivi hali ni tete sasa kwa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club ambao wao walionekana kuiwinda saini ya mchezaji huyo kweli kweli, mara baada ya kuweza kuadhibu Young Africans katika mchezo wa fainali kombe la FA. Na mtazamaji, hii ni Majanta Online TV. Endelea kusubscribe, kushare na kulike, lakini pia kucomment kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri na kuendelea kutrend. Wao Azam FC wanakwambia wao wanatambulisha mchana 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 kweupe na sio usiku wa giza kama Young Africans. Hilo ni dongo kwa Young Africans.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.